Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa TV yetu pendwa. Mimi mnayenisikiliza ninaitwa Ramadhani Ibn Daudi, ni naibu amiri wa kawaida katika vyeo vya binafsi, ni kama vile naibu mwenyekiti. Nipo katika taasisi ya JAI, taasisi inayoshughulikia na kuwahudumia wagonjwa katika hospitali za serikali, wagonjwa ambao hawana ndugu au wale ambao wana ndugu ambao wamezidiwa huduma, huwa tunashirikiana nao. Lakini vile vile sisi tukiwasaidia wagonjwa kuwanunulia madawa, tukiwasaidia wagonjwa chakula, hali kadhalika kuwasomea dua, kuwapa faraja, kuwapa nasaha, hali kadhalika kuwasafirisha wagonjwa hawa. Lakini wale wanaopata faradhi ya kifo katika wale Waislamu, kutokana na taratibu zetu, basi tunawazika kutokana na taratibu za kiserikali. Anapofikia wiki mbili na kutokea ndugu yake, kama tumetangaza, basi sisi tunaenda kumzika. Tunazika katika makaburi ya Kota Mchikichini hapa Ilala, Dar es Salaam. Tumeshazika takriban maiti wengi, hawezi kupungua hata maiti 500 au 600. Juzi tu kama wiki tumezika maiti 8, ilikuwa ni siku ya Jumamosi tulizika maiti 8 juzi tu, hata siku 10 bado. Kwa hiyo unaona kwamba kazi hii inahitaji sana msukumo wa jamii katika kutoa mali zao, lakini vile vile kujitoa kuja kuwaona wagonjwa wao. Wagonjwa wengine anatakiwa tu avalishwe shati, anatakiwa tu labda anyolewe nywele zimechafuka, apewe nasaha. Kwa hiyo utakuta kwamba tuliokuwa nayo ni kazi kubwa, tunahitaji ushirikiano wetu. Sisi ofisi zetu zipo katika mtaa wa Makuti, mtaa wa Lindi, msikiti wa Makuti, ukiuliza pale pale, na tupo masaa 12 ya mchana. Lakini leo lililotukutanisha katika siku hii ya sikukuu ya Eid al-Fitr, tunakita katika kuwapa furaha wagonjwa wote, mastafu wote, hali kadhalika kila anayehudumia katika hospitali hii basi yeye afurahi kutokana na JAI. Hivi tumekuja tunagawa chakula kwa wagonjwa, wauguzi na wafanyakazi wote hapa hospitalini. Ningewaomba na nyinyi wenzangu mliokuwa mnanisikiliza muda huu, muda bado tunao. Kama unazo pempasi, unazo ndara, dawa za meno, ukifuata zile taratibu za hospitalini, basi uje uachie wagonjwa furaha. Kwani ni wangapi ambao wanatoka bila hata mashati? Amekuja mtu amepata ajali ya gari, anarudi bila suruali, atafikaje nyumbani? Lakini vile vile hajakula. Kwa hiyo tunaombeni mtu mwenye cha kila siku tunatoa chakula, lakini vile vile tuna uji unaotoka kila siku Ijumaa, na tuna watoto karibuni 150 hao tunawapa juisi na maandazi au biskuti. Kwa kweli kazi ni kubwa, inahitaji sana ushirikiano wenu. Lakini hapa tupo toka mwaka 2012. Niwaombeni sana ushirikiano wenu katika hili. JAI zipo nyingi, zimeenea Tanzania nzima. Sisi ni JAI Ilala, tupo na matawi yetu kama vile Chanika, tuko Pugu, tuko na pale Kitunda kule, tuko halikadhalika Mnazi Mmoja, na wenzetu wengine wako katika hospitali mbalimbali hapa nchini, hata pale hospitali ya taifa ya rufaa pia wapo. Naombeni sana ushirikiano wenu katika kutoa na kuja kuwaona wagonjwa walioko hapa Amana. Nashukuru, naombeni sana. Kauli mbiu yetu, huruma kwa mgonjwa inatakikana. Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Maua Suleiman Saidi, mimi mwanajai wa Amana, nikiwa katika section ya kina mama. Natoa huduma kwa wagonjwa wote wa kina mama, pia na kina baba huwa tunaingia kama ikitokea emergency, kama vile hamna wasaidizi tunaingia. Lakini sana sana tupo upande wa kina mama. Tunaomba misaada yenu kutokana na nini? Kazi za kusaidia wagonjwa ni kazi ngumu, sio siri. Kujitoa nyumbani kwako kuja kufanya kazi ya Allah, tegemea malipo kesho mbele ya Allah. Kwa hiyo sisi tunasaidia sana kina mama ambao wengine wamejifungua, hawana nguo, hawana ndugu, hawana nini. Sisi tunatoa huduma, tunawasaidia kuanzia asubuhi, tunawapelekea uji, tunawapelekea vifaa vya kujisaidia. Na mama wengine wamejifungua na watoto, wanaume wamewatelekeza. Kwa hiyo watoto wale wanakuwa hawana uwezo wa kuwahudumia kwa pale hospitali. Kwa hiyo tunasaidia pia kuwapelekea nguo, mapempasi za watoto, sabuni za kuogea, za kufulia, dawa za miswaki pia, na miswaki inatoka kwa hao wananchi, kama watu wote waliokuwa dini mbalimbali tunasaidia. Sio kama tunatoa msaada kwa dini moja, dini zote zile, yani jamii yote ya binadamu tunasaidia hapa hospitali, tukitegemea kwamba na sisi pia ni wagonjwa watarajiwa.
Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wote mlikuwa pembeni mnatusikia kama sisi kwamba hatuna labda tuna mtu ambaye maalumu au msaidizi maalumu anayotusaidia, hatuna. Tunafanya kazi ya kujitolea kama mnavyotuona, tukiambiwa mambo yakitokea basi tunatoa, tunapitisha pitisha mabahasha nini na nini, au anatufanyia wepesi, jambo letu linakuwa sawa sawa. Lakini kama kuna mtu anataka kutoa awekeze, basi tunaomba afike katika kituo chetu. Ofisi yetu iko mtaa Lindi pale mtaa Makuti msikitini. Ukija pale utakuta ofisi ya JAI, basi utakuja kukutana na viongozi, utaelezwa taratibu za kutusaidia. Tunaomba misaada yenu mingi sana, maana tunatoa uji wa ulezi, una mambo mengi, kuna maziwa, kuna sukari, kuna nini kila siku. Ila siku ya Ijumaa huwa tunatoa, tunazidisha chupa zaidi ya 10 na wapa wagonjwa wote. Na leo kama hivi mlivyoona, kama alivyosema kiongozi wangu hapo Amidi, leo tuna sherehe ya sikukuu na tunahudumia wagonjwa, yani hospitali mzima. Kama mnavyoiona hospitali ilivyo, basi wote tunawapa vyakula. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zetu tusaidie, tuchangie ili tuendeleze ile jukumu, kwa sababu ile jukumu halina mwisho. Mwisho wake kuingia kaburini ndio mwisho wako, na hakuna malipo. Tunashukuru malipo tunategemea kwa nani? Hawa Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kwa uchache nashukuru sana. Naomba ndugu zangu mnaonisikiliza, basi pale nilipokoseeni naomba mnisamehe, kwa sababu mimi sio maarufu sana, mimi bado mwanafunzi, nipo chini sana. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.